Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na msanii Harmonize. Leo Harmonize bana ana vitu vingi sana, kwa hiyo na sisi inabidi tukusogezee kama vilivyo. Ana mambo mengi ambayo kayaleta, mambo mengi ambayo kazungumza, mambo mengi ambayo kayaposti. Ameweza kuposti kwanza akiwa na madora mengi sana, nikakusogezea nikamwambia kwamba Harmonize naye pia ana maisha ambayo ni kama vile watu wa Wasafi, japokuwa ameimba kwenye ngoma yake ya Teacher kwamba najua huku mtaani kuna ziki ndio maana silingishi pesa vitu kama vile, lakini sasa mbona sasa hivi tena umeposti video ukionyesha pesa, kulikoni, imekuwaje? Au dhiki huko mtaani zimeisha, unajua zile, lakini ni ustar tu sometime. Alafu ule ni wimbo. Unajua mtu anaweza kaandika ngoma yale maneno aliyoandika asiyaishi, lakini amekuletea wewe mwanajamii au mwananchi raia ambao unasikiliza ngoma ubadilike kupitia ngoma yake, lakini yale maisha asiyaishi. Kwa hiyo akaposti mapesa mengi sana, madola, vitu kama vile. Baadaye tena akaja akaposti video nyingine akiwa anapika ugali na akasema kwamba haya ndio maisha yangu nayoishi huko Marekani. Akaposti video akasema kwamba haya ndio maisha, hii ndio real life nayoishi huku Marekani, najipikia chakula, maisha ni magumu, mziki mgumu na ugali pia lazima uwe mgumu. Sasa tukiachana na hiyo, pia akaja akaposti kipande cha ngoma yake, ni miongoni mwa ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake ya High School. Ngoma moja makini sana, nimeelewa sana kiukweli. Katika ngoma ambazo Harmonize kaimba, Harmonize yani naweza kusema kwamba kapatia, yani ngoma moja ambayo imekaa poa sana, ngoma imenyoka, ngoma iko fresh, unajua zile. Hebu kwanza tusikilize kwanza hiyo ngoma, alafu tuje tuone watu wanasema nini kuhusiana na hiki kionjo cha ngoma ya kwake Harmonize.
This one goes to all single ladies and gentlemen out there. Kill. 'Cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. So many bitches on my Instagram to me. I used to play them as bubblegum. Having two girls at the same time, do that anymore. The reason why me I take somebody's side. Just wanna get to know you better. If you love me or you love my paper. Oh, I'm single and I'm ready to mingle. Love me, love me. Oh yes, I'm single. I'm waiting for someone to take my love and love me, love me. Oh.
Na kama nilipotoka kusikiliza hiyo ngoma, huyu akaja sema kwamba, akaja akaandika kwamba kuna page moja hapa ya udaku akaja kuchukua na kusema kwamba mmesikia kionjo cha nyimbo mpya ya Harmonize? Mmesikia kionjo cha nyimbo mpya ya Harmonize kutoka kwenye albamu yake ya High School. Kweli nimeamini Harmonize akiondoka na daftari, aliondoka. Kweli nimeamini Harmonize aliondoka na daftari la nyimbo la WCB. Yaani sasa hivi Harmonize ndo anatoa hit songs kuliko wasanii wote pale WCB. Jeshi anawanyosha, anazidi kuonyesha Sadala na watu wake. Hawa ni timu Konde Gang. Wasema kwamba mmesikia kionjo cha nyimbo ya Harmonize. Kweli nimeamini Harmonize aliondoka na daftari la nyimbo pale WCB. Yaani sasa hivi Harmonize ndo anatoa hit songs kuliko msanii yeyote pale WCB. Jeshi anazidi kumnyosha Sadala na watu wake. Wasema kwamba upuzi tu, hakuna cha maana hapo. Wasema kwamba kwa hiyo sisi tumsaidieje? Wasema kwamba ni upuzi tu, hakuna cha maana hapo. Na nasema kwamba sisi tumsaidieje hata kama aliondoka na daftari. Wewe anakuja kusema kwamba, mwingine anasema kwamba du, of course Harmonize anaimba sana kiukweli. Mshikaji yuko vizuri mno. Harmonize ana kipaji cha kuimba na Mungu ambariki. Kwa hiyo huenda akaja kuwa msanii mkubwa zaidi ya huyo Mwambino wenu. Kwamba huenda akaja kuwa msanii mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi bado hajamfikia huyo Sadala ambaye anamuita Sadala ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba bado hajamfikia, ndio maana hamtaji kuwa msanii mkubwa au kwa sababu Harmonize anaamini kwamba ni msanii mkubwa kwanza. Hata mimi pia naamini kwamba Harmonize ni msanii mkubwa, lakini kila mtu ana engo yake. Kuna unaweza kuwa mkubwa lakini usiwe mkubwa kumpita mtu fulani, ukawa mkubwa usilingane na mtu fulani. Kwa hiyo ni mkubwa kwa engo yake. Unasema kwamba Hamo hafatiki kabisa. Hamo hafatiki kabisa, tena maana gani? Unasema kwamba yuko Tandale kwa mfuga mbwa. Unasema kwamba tembo. Unasema kwamba Mwambino kazi anayo mwaka huu. Teacher, endelea kumnyosha huyu mwamba, anajifanya mziki anaujua sana.
Eti anasema kwamba toeni nyimbo kali. Nyimbo gani ambayo ametoa ya kulingana na nyimbo za Jeshi? We Jeshi ni hatari sana. Wewe Jeshi ni hatari sana. Uko vizuri mno kwenye swala la uimbaji. Wanasema kwamba hayuko romantic kabisa, mishavu mingi da anakera. Sawa, wimbo ni mzuri lakini sasa mbona mashavu yamevimbiana? Wanasema kwamba haya bana, Bob Marley wa Tanzania, maana ameanza kuimba reggae. Sawa sawa, Bob Marley. Eti Bob Marley wa Tanzania. Wanasema kwamba nyimbo kali sana kiukweli, nimeipenda. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba oya Jaku, mwambie atoe hiyo ngoma, bonge la ngoma isee, nimeelewa sana. Anasema kwamba acha watu chukie tu, mwambie afanye mazoezi, sura kama chula. Anasema kwamba Simba ako wapi apitie hii hati ataki jamani, hata hii level hawezi kumfikia Jeshi kwenye hii ngoma. Mwamba anajua kuimba sana. Of course Harmonize lazima tumsifie. Ni mshikaji fulani ambaye anajua utunzi, anajua mashairi, anajua kuimba, ana melody yake ambayo akitulia Harmonize ana nyimbo zake, akisema kwamba nitoe ngoma ya aina hii basi mtapenda show. Mshikaji yuko vizuri sana, anajitahidi sana. Sio kwamba labda mimi ni team nasifia mtu ambaye unasifia watu wote ambao anajua anajitahidi kwenye utunzi, vitu kama vile. Unajua zile unasema kwamba Simba kwa wapi jamani? Wanasema kwamba Jeshi hii. Wanasema kwamba dogo anaimba sana isee, ni hatari. Wanasema kwamba oya, ameona pacha wako huku anachokifanya. Wanasema kwamba kuku kubabake Harmonize mziki gani sijui unamshinda. Fanya kila unachoweza, hii ngoma iachiwe, lakini tu asubiri ngoma ya Chidi iende, maana itakuwa ni baraa. Hii ngoma nimeelewa sana. Wanasema kwamba da, kaka yangu kipaji ulichokuwa nacho ni kikubwa sana. Unaujua mziki hadi la sana. Kipaji chako kibarikiwe zaidi na zaidi. Unajua mziki kwa kweli. Mungu azidi kukubariki Konde Boy mjeshi. Mungu akuweke sana. Unaimba sio poa. Wanasema kwamba Mwijaku wewe unajua umbea tu, mziki tuachie wanamziki na utafute. Wanasema kwamba huyu jamaa anajua sana hadi sio poa. So Mwambino wivu umemzidi atateseka sana. So ila Konde Boy anaimba jamani sio poa. Mwamba yuko vizuri sana. Naomba big up sana kiukweli kwa kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Huyu anasema kwamba kwani huu wimbo unaitwaje jamani? Wanasema kwamba hizo ndo nyimbo za kusikiliza ukiwa unaendesha gari safari ndefu ya uchoki, nyimbo kali kama nini. Ngela sana mwanajeshi wetu Konde Boy. Wanasema kwamba mwambie huyo, wanasema kwamba kajua kutufurahisha Konde Boy. Anaanzaga vizuri ila kumaliza ndo tabu sasa inapoanzia. Wanasema kwamba Harmonize TZ, one love brother here in Kenya, we love you so much. Wewe ndio tegemeo letu, ndugu yetu. Wewe ndio unajua mziki kuliko yeyote Tanzania na East Africa kiujumla. Huyo ni shabiki kutokea Kenya anasema kwamba hakuna kama Harmonize Tanzania hii. Wanasema kwamba anamuua teja wa jamani, anasema kwamba sema huyu jamani hatari sana. Anasema kwamba hii ngoma alitakiwa atumbukize Chris Brown pale kwenye verse au kwenye chorus, lazima ngoma ingekaa makini zaidi. Wanasema kwamba say yes, wewe ndo hatari, wewe ndo kiboko ya watu wote wa Mbeya wa Instagram. Uko vizuri sana kaka, hongera sana, Mungu akubariki kipaji, endelea kutuwakilisha vizuri sana Tanzania, tunakutegemea wewe peke yako. Wanasema kwamba hili kaka linajua nyie sio poa. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui na maoni gani, ndio comment yako sasa tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza tumia channel hii, usisahau kusubscribe.